Nataka nikutie moyo wewe ambaye umekata tamaa katika maisha yako na ukaona kama haiwezekani tena. Nimekuja jioni ya leo mahali hapa kwa ajili ya kukutia moyo. Mwambie mwenzako, mchungaji anataka kukutia moyo. Kuna mtu hajasema bado. Mwambie mchungaji anataka kukutia moyo. Pale kwenye pikipiki, hebu ambianeni basi. Mwambie mchungaji anataka kukutia moyo. Ehe, inawezekana umekata tamaa na kuvunjika moyo katika maisha yako, lakini jioni ya leo nataka nikuletee neno litakalokutia moyo. Na neno hili litaambatana pamoja na ushuhuda, kama ambavyo tayari mume wangu amekwisha kunitambulisha, na katika wiki hii nzima tumekuwa tukijitambulisha mahali hapa na watoto wetu mmewaona. Kwa kweli watu wa Magadirisho asilimia kubwa wanatufahamu, hatujajificha kwa chochote, lakini inawezekana kuna jambo ambalo haujalisikia bado kwa habari ya Mungu kunitendea na kuniponya virusi vya ukimwi. Inawezekana bado haujasikia. Na nataka niseme na wewe mtu wa Magadirisho ya kwamba sijaja mahali hapa kwa ajili ya kukupamba au kukutengeneza ili uweze kumpokea Yesu. Hapana, wewe ukikataa kumpokea Yesu, wako mamilioni ya watu ambao wako tayari kusarenda mbele za Bwana, wako tayari kuyatoa maisha yao kwa Mungu. Leo hii ukisema hapana, wako watu watakaoamua kuyatoa maisha yao kwa Yesu. Kwa hiyo sina sababu yoyote ya kukupamba wala kukutengeneza, lakini niko mahali hapa kukuambia ukweli kwamba Mungu alinisaidia mimi, alinitoa katika mauti, akanitoa katika kifo, na jioni ya leo nimekuja kukutangazia uzima huo ambao ulinipata mimi, kwa sababu hata sasa uzima huo upo. Yule aliyeniponya mimi ni Yesu ambaye tunamtangaza katika viwanja hivi. Yuko mahali hapa kukuponya na wewe, yuko mahali hapa kukutendea muujiza na wewe. Sasa ni vizuri usikie ili uweze kuelewa. Tuanze kwa neno la Mungu. Kama una simu, una Biblia, na simu hiyo ina Biblia pia, unaweza kufungua na mimi katika kitabu kile cha Mathayo. Tayari mchungaji amekwisha kutuombea, kwa hiyo wakati utakwenda kulisikia neno la Mungu. Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 28. Mathayo 11 mstari wa 28 hadi wa 30. Nitasoma pale. Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana alibariki neno lake. Hapa maneno haya niliyoyasoma katika Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 28 hadi wa 30, Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake, akawaambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ina maana ya kwamba walikuwa wana mizigo na wamelemewa katika maisha yao, na ndiyo maana Yesu akasema nao ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yuko Yesu jioni ya leo katika viwanja hivi, maana inawezekana umelemewa na mizigo ya dhambi, umelemewa na mizigo ya magonjwa, umelemewa na mizigo ya umasikini, umelemewa na mizigo mbalimbali, na kutangazia ya kwamba yuko Yesu katika viwanja hivi ili akutolee mzigo huo, akutue mzigo huo. Umekuwa mzito katika maisha yako, umekuchosha na wakati mwingine umekuzeesha. Sura yako Amani. Yesu aliitoa mizigo hiyo ilikuwa imenilemea sana, na nikafika wakati nikaona kwamba siwezi kuishi tena, ni kifo changu kimefika, mauti yameingia katika mwili wangu, mauti yameingia nyumbani mwangu. Lakini siku nilipogundua ya kwamba tayari Yesu yupo katika maisha yangu, sikuogopa tena, nikaendelea kumuita Bwana wa majeshi, Mungu mponyaji. Ikafika wakati akaniponya na kunitulia mizigo iliyonilemea kwa muda mrefu. Mizigo hii niliibeba ndani ya miaka 3, mizigo ya virusi vya ukimwi, lakini Yesu alitua mizigo yangu. Ilikuwa hivi, mwaka wa 2000 nilipata neema ya kuokoka, kumpa Yesu maisha yangu katika dini ile nzuri sana niliyokuwa ninaiona ni bora katika maisha yangu. Nilikuwa naitwa Halima Athumani Masawe, mimi ni Mchaga niliyeokoka. Nilikuwa naitwa Halima Athumani, lakini kumbe ile dini yangu niliyokuwa nikiipenda sana haikunitulia mizigo niliyokuwa nayo. Jina langu zuri nililokuwa nikilipenda nikiliringia halikunitulia mizigo yangu. Lakini nilipogundua ya kwamba yupo Yesu na nikamwamini Yesu, akatawala maisha yangu, akaingia ndani yangu, akatua mizigo yote, akaniondolea magonjwa yote. Yuko Yesu huyo ninayemtangaza katika viwanja hivi. Baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, niliendelea kuishi. Naomba nikwambie kidogo tu, alishuhudia mume wangu hapa juzi, akasema kwa kuwa nilikuwa nimeamua kuokoka na nilikuwa katika wazazi wangu walikuwa wanaitwa akina Athumani na Amina, hawakupatana na mimi kabisa, wakaona kama nimepotea, kama nimeenda njia isiyofaa, wakaamua kunifukuza nyumbani. Na baada ya kunifukuza nyumbani, nilisema hivi, simuachi Yesu, maana najua Yesu anaweza kuniponya, Yesu anaweza kunifungua, japokuwa nilikuwa sijagundua bado nina virusi vya ukimwi. Baada ya kuendelea hivyo, baada ya kufanya maamuzi ya kwamba simuachi Yesu, kwa kweli wazazi walinifukuza nyumbani. Mungu alivyo mwema alinipatia mahali pa kuishi, nikaenda nikaishi hapo, huku nikiendelea kuwaombea wazazi wangu. Nikasema, Mungu, hawa watu hawajui, bado hawajaelewa nini maana ya wokovu, ndio maana wananipinga leo, lakini siku watakapojua ya kwamba wokovu ni kitu gani, watanikaribisha nyumbani kwao. Unajua, niliendelea kuombea wazazi wangu nikimlilia Mungu, na sikuwachukia wazazi wangu, niliwapenda. Nikasema ni kwa sababu hawajui ni nini nilichokipokea ndani yangu, hawajui ni furaha gani iliyoingia ndani yangu. Na kwa kweli kama wangekuwa wanajua kama Esther ana virusi vya ukimwi na kuna siku atapona, wasingenifukuza, kwa sababu Mungu amewaponyea mwanawe, na sasa yupo anaishi. Nimewaletea na wajukuu wanafurahi, nimemleta na mkwe wanafuraha sasa. Lakini hapo nyuma walikuwa hawajui. Basi nikawa naendelea kuwaombea wazazi wangu. Ilifika wakati Mungu akanipatanisha na wazazi wangu. Ukiniuliza ni kwa namna gani, nitakwambia wakati fulani tukikaa pamoja. Mungu akanipatanisha na wazazi. Siku moja tu wazazi wakajikuta wananiambia, Esther, rudi nyumbani. Walikuwa wananiita Halima, sasa hivi ndio wamezoea Esther. Halima, rudi nyumbani, rudi nyumbani tu tukae. Mama ndo ananiambia hivyo, ameleta hata habari kutoka kwa baba. Nikamwambia mama, nikirudi nyumbani mtanizuia kwenda kanisani, kwa sababu mnasema walokole wakienda kanisani wakikesha usiku wanazima taa, eti wanaomba wakiwa giza giza, eti sijui wanafanya vitu gani. Nikawa namwambia mama hivyo, si ndivyo mnavyosema? Na wewe unanisikiliza, si ndivyo mnavyosema? Walokole wanajifungia, sijui wanazima taa. Njoo pale kanisa la uponyaji, kama hujakuta tunamwabudu Mungu pakiwa mwanga mweupe, maana Mungu wetu ni mweupe. Yeye anaokoa peupe. Yeye ni mzuri sana. Basi mama akaniambia, wala usijali mwanangu, tutakuruhusu uende kanisani, tutakuruhusu uende mikesha. Nikasema hilo ndo sharti langu, kama mtaniruhusu niende kanisani narudi nyumbani. Kweli nilirudi nyumbani. Yesu ni shujaa. Yesu ndiye aliyenipatanisha na wazazi wangu. Usifikiri unaweza kujishindania mwenyewe kwa nguvu zako, haiwezekani, la. Lakini yuko Bwana wa majeshi shujaa.
Watu wao kwa sababu wanawapenda, hata kama watazikwa na wewe, lakini Biblia inaniambia kwamba baada ya kifo ni hukumu, na hukumu inakuhusu wewe peke yako, na matendo yako uliyoyatenda hayatahusu mzazi wako, hayatahusu babu yako, hayatahusu mama yako wala baba yako, yanakuhusu mwenyewe. Ni swala la wewe kuamua kuyatoa maisha yako mwenyewe kwa Yesu. Usiogope mtu hata kusaidia chochote.
Amen. Amen.
Kweli nilirudi nyumbani nikaendelea kuabudu, nikiendelea kumtumikia Mungu. Sijui kwa habari ya afya yangu. Siku moja nilipata kijana fulani anaitwa Justini, sio Erasto wangu, handsome wangu, nilipata kijana fulani anaitwa Justini pale kanisani. Kwanza Erasto alikuwa hata Arusha hapajui. Akaja pale kanisa, tukiwa pale kanisani tunaimba kwaya pamoja, akanipenda akasema, Esther, nataka nikuoe. Nikamwambia sawa, niko tayari. Sijui kuhusu afya yangu, najiona ni binti mzuri, niko sawa, sina tatizo lolote. Kwa kweli baada ya makubaliano ni lazima kwa kanisani kwenda kucheki afya zetu ili kwamba tuanze kuanza utaratibu wa kuoana. Kwa kweli tulikwenda kucheki afya pale hospitali ya Mount Meru. Nashukuru kwamba naongea na watu wa Arusha na wanafahamu Mount Meru ni wapi. Tulikwenda pale Mount Meru na tukacheki afya yetu. Baada ya kutoa damu walikwenda wakapima, na kwa kweli wakasema tunaomba mrudi baada ya miezi 3 kwa sababu bado ni kama vile hatuelewelewi. Na nahisi kama walitupa muda fulani, sio miezi 3. Kwa hiyo tukarudi. Baada ya kurudi kupima mara ya pili, walimuita yule kaka akasema, unajua kwa nini hatuelewi mpaka sasa? Ni kwa sababu majibu ya huyu dada yanaonekana kama yana virusi, kama hayana virusi, yani yana utata, hayaeleweki. Kwa hiyo tunaomba mrudi tena baada ya muda fulani, alafu mje tena kupima mara ya tatu ili tuhakikishe. Kwa kweli yule kijana alikuja akaniambia. Kwa hiyo tuliporudi mara ya tatu nikawa na mashaka kwamba hivi inawezekana, kwa sababu wakati nikiwa sina Yesu nilipitia maisha ya holela holela, yani niliishi kama ambavyo ninavyotaka. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi kwamba inawezekana nikawa nimeambukizwa. Kwa hiyo tuliporudi mara ya tatu kwenda kupima, kwa kweli washauri na saa, hata jana nilikuwa naangalia washauri na saa, wanamshauri mtu fulani amepima akakuta ana virusi vya ukimwi. Kabla hajamwambia jibu lake alianza kumshauri vizuri. Yaani ule ushauri na kupeleka moja kwa moja kwamba wewe ni mwathirika. Hata kama wakati mwingine hujaathirika, lakini moja kwa moja unaona kama vile umeathirika. Kwa hiyo wakati wanashauri pale na vile waliniambia mwanzo majibu yangu yana utata, nikaona hapa inawezekana. Baada ya kumaliza ushauri wakasema, kaka Justin, wewe majibu yako yako sawa, lakini huyu dada anaonekana ameambukizwa virusi vya ukimwi. Unajua nilijisikia kupasuka, nikajisikia kama ninakufa, ni mwisho wa maisha, siwezi kuishi tena. Nikawa na wasiwasi mwingi sana, lakini ndani yangu, kumbuka nimekwambia tayari nilikwisha kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndani yangu nikawa nasikia amani ya mbali kabisa, na kama vile napata matumaini kwamba Esther, usijali, usiogope, unakwenda kupona, wewe ni mzima. Lakini kilichotawala nje, naona nakufa, haiwezekani tena. Huu ulikuwa ni mzigo ambao niliubeba baada ya madaktari kuniambia kuhusu afya yangu.